Ayubu sura ya kwanza na Yesu. Hafu andike hivi, shetani ana njia nyingi za kumwingia mtu wa Mungu.
Anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Ayubu.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu.
Sikiliza, tunasikia sifa za mtu mmoja anaitwa Ayubu. Sikia sifa zake. Alikuwa kwanza ni mkamilifu. Unajua katika maisha ya leo kuwa mkamilifu, hiyo ni ngoma moja kubwa sana. Sio kitoto. Yaani sio kitu cha kawaida. Lakini katika maisha haya neno kuitwa mkamilifu ni kujikana. Yaani kunahitaji kujikana haswa, kwa sababu sio kitu kidogo kuitwa mkamilifu. Yaani mpaka Mungu afike mahala aanze kumsifia mtu ya kwamba huyu mtu ni mkamilifu, kwa sababu makwazo ni mengi. Tuko katikati ya ndugu, jamaa na marafiki. Na unaweza ukakwepa kukwazana na rafiki, lakini ukashangaa makwazo yanatokea kwa ndugu yako. Makwazo yanatokea kwa bosi wako au kwa kijana uliomwajiri au katika nyumba ya mtu uliomweka kuwa anafungua rango na kufunga. Makwazo yanaweza yakatokea kwa mzazi au kwa mtoto kumwendea mzazi au mzazi kumwendea mtoto. Maana sio watoto tu wanaokosea wazazi, hata wazazi wanafika hatua wanakosesha watoto. Na huku mimi huwa napenda kusema kwamba tangu misingi ya dunia mpaka leo hakunaga mwanadamu ambaye ameshakubalika kwa makabila yote, kwa mataifa yote, na kwa marafiki wote, na kwa ndugu wote, na kwa wanadamu, hajawahi kutokea.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Sikiliza, ni mtu mmoja aliyemcha Mungu, ila yeye katika maisha yake alikuwa anaepukana na kitu gani? Kitu gani? Uovu. Twende mtumishi, nisonge mbele.
Siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa.
Ayubu kazi yake ilikuwa ni kutakasa watoto. Kina mama mpo? Kina baba mpo? Ayubu kazi yake ilikuwa ni kutakasa watoto. Leo tunaona watoto wanaharibikiwa, lakini tunafika mahala tunalaumu dunia imefanyeje. Kumbe unaweza ukashangaa chanzo cha watoto kuharibikiwa kinaanza kwenye misingi ya wazazi. Hebu angalia, tumepata sifa aliyokuwa nayo, ana fedha, ana wanyama wa kutosha. Maana Ayubu ni tajiri, ila lakini bado alikuwa anaona hawa watoto pasipo Mungu, fedha sio kitu na mali sio kitu, lakini pasipo kujiungamanisha mbele za Bwana kuwatakasa hawa watoto wataharibikiwa tu. Yaani Ayubu alikuwa anampa Mungu kipaumbele kuliko vitu vyote alivyokuwa navyo. Na ndio maana alikuwa ni mtu wa kujitenga mbali na maovu. Na hapo ndipo kwenye uovu wa kwanza mwanadamu anapojisahau. Akiona kuna vitu, kuna vitu, kuna vitu, kuna vitu, anaweza akawa na starehe na kukaa nyumbani bila hata kujishughulisha kwa watoto, maana anajua anavyo, watoto watakula, watakunywa. Kuliko leo sisi tunakuja kuwaombea watoto baada ya kuwa wavuta bangi. Kuliko leo sisi tunakuja kuwaombea watoto baada ya kukoswa kazi. Kuliko leo tunakuja kuwaombea watoto baada ya kuona mambo yameanza kuharibika. Leo tunaanza kuwakumbuka watoto baada ya kuona wanakwenda vibaya kielimu. Ndio tunaanza kukumbuka, tunatakasa watoto, tunaombea watoto. Mtumishi, ombea mwanangu, naanza kuona mambo yake hayaendi vizuri leo. Lakini Ayubu alianza mapema, anatakasa watoto wake. Hajalishi ana mali, hajalishi hana mali, lakini alisimama na akasema, nitajiungamanisha kwa ajili ya watoto wangu. Makofi kwa Ayubu. Unazaliwa, bibi anakuja kutoka polini au kijijini au yuko mjini, kazi yake anakuja na kutemea mate. Kuna wengine wanakasumba hiyo, anatema mate alafu wewe Wewe jifanye mbishi na wakati umeshatemewa mate sana. Unajifanya hapa kama mjanja sana, lakini mate ya bibi yako kwenye mwili wako ulishatemewa na ukapakwa. Ulipakwa mate. Ila ukimuuliza nakwambia nakubariki. Ukimuuliza nakwambia ni baraka. Ila ulipakwa kutokana na mila na desturi za kiukoo au za kifamilia au za kabila fulani. Na kila kabila lina mambo yake. Acha kabila, tunarudi kwenye ukoo. Ukoo una mambo yake. Acha ukoo, tunarudi kwenye familia. Familia ina mambo yake. Mahali tulipozaliwa, tulipotokea. Huyu baba kwa historia nakwambia, na mali zote alizokuwa nazo, lakini bado alikuwa anakwenda hekaluni kwa Bwana kuwatakasa watoto wake. Kuwatakasa kwa jina la Yesu. Na uliofika hapo watoto wako watakasike, sema amina. Hilo ni neno ulivae kwa ajili ya watoto wako. Hilo ni neno ulivae kwa ajili ya nini? Ya watoto wako. Endelea mtumishi wa Mungu.
Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao yote ilivyokuwa.
Kama hesabu ya kina nani? Hebu angalia, baba huyu anahesabu nina 10. Na kila mtoto huyu ni nani? Sadaka yake hapa. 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 Ila mimi leo naweza nikawa na watoto hawa nilionao, lakini nikaweka kwenye bahasha moja au nikakamata sehemu moja nikasema hii ni sadaka ya watoto. Lakini kumbe sadaka inaweza ikasimama kwa mtu mmoja mmoja kwa nafasi yake. Asante Ayubu kwa kunifundisha. Hii nayo Ayubu amenifundisha jambo. Maana kila mtoto ana nyota, malizia, ana nyota na tabia na ufahamu. Hii nayo amenifundisha Ayubu. Kuna kitu na mimi nimekipata kwangu. Yaani anachukua kwa ajili ya mtoto mmoja mmoja. Yaani ile sadaka anaiweka kwa ajili ya mtu inayomuhusu. Hii ni ya fulani, hii ya fulani, hii ya fulani, hii ya fulani, kutokana na hesabu za watoto